E bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, niko na Kefa Chengula, lakini leo amevaa kitofauti kidogo. Naona amebandika picha, sio amevaa picha hapa kwenye t-shirt yake ya Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Huyo ni Kefa Chengula, shabiki wa Young Africans. Bwana Kefa, mambo vipi bwana?
Bana fresh, vipi hali?
Mambo yanakwenda bwana?
Kama unavyotuona baba.
E bwana, inaonekana uso wako na bashasha na furaha na tabasamu kweli kweli baada ya Zimbwe Junior kutangazwa kunako klabu yenu ya Young Africans.
Waswahili wanasema hayawi hayawi, sasa yamekuwa. Unajua kabla ya hapo zilikuwa ni romance tu, kila mtu alikuwa anazungumza lake. Oh, captain captain. Captain yuko upande wa pili, captain anaenda huku. Captain anarudi, yani maneno yalikuwa ni mengi, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ukweli umebainika, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Mohamed Hussein Tshabalala ni mchezaji halali wa klabu ya Yanga. Kwa mara ya mwisho, kama kwa wenye kumbukumbu wanaofuatilia peji za Mnyasa TV, nilizungumza kwamba ndugu zangu, Mohamed Hussein Tshabalala ni rasmi ni mchezaji wa klabu ya Yanga. Watu wengi walikuja kunishambulia, lakini leo baada ya jana, nafikiri ni leo jana usiku mida ya saa 6, baada ya klabu ya Yanga kuthibitisha pasina shaka kwamba mchezaji Mohamed Hussein ni mchezaji wa klabu ya Yanga, basi kila mtu amekuja kwenye peji yangu na kunisifu na kusema kwamba kweli ulichozungumza ulikuwa right. Na nataka niwaambie ndugu zangu, mimi Kefa Chengula sio mtu wa propaganda, mimi ni mzee wa fakti na huwa nazungumza ukweli, na ndio maana nilizungumza hata kabla Mohamed Hussein hajaandika barua kwa klabu ya Simba kwa ajili ya kuaga. Nilisema jamani, Mohamed Hussein mkataba wake kwa klabu ya Simba umemalizika, na so far so good, muda wote anakuja kwenye klabu ya Yanga. Jezi namba 15 rasmi ipo upande wetu, na yule, na nilishasema Mohamed Hussein Tshabalala, ndugu zangu, tumemchukua mtu sahihi kwa wakati sahihi. Narudia tena, Mohamed Hussein Tshabalala ni mchezaji sahihi, tumemchukua kwa wakati sahihi na anakuja kwenye klabu ya Yanga wakati ulio sahihi, kwa sababu tunaamini tumemchukua mchezaji bora, beki bora, namba 3 bora kuwahi kutokea Tanzania tangu ipate uhuru mwaka 1961. Kwa nini nasema ni mchezaji bora? Kwa sababu mchezaji bora, kwa sababu kwenye klabu ya Simba tumemchukua captain wa klabu ya Simba, tumemchukua mchezaji ambaye kwenye klabu ya Simba alikuwa ni regular starter. Umenielewa? Sasa mchezaji kama huyo anashindwa vipi kuja kufiti kwenye klabu ya Yanga? Kwa sababu na ndio maana tuliwaambia mchezaji ambaye kwao atakuwa ndo kioo, basi kwetu huku tutamleta ili aje atafute nini nafasi. Na Mohamed Hussein Tshabalala sioni kwamba anakuja kutafuta nafasi. Mohamed Hussein namuona kabisa ni mchezaji ambaye anakuja kuwa regular starter kwenye klabu ya Yanga. Hivi kama Israel Mwenda ametoka Simba amekuja Yanga amekuwa regular starter, hivi Mohamed Hussein anaweza akashindwa kuwa regular starter kwenye klabu ya Simba?
Lakini bwana Kefa Chengula, katika utambulisho wa Mohamed Hussein kilianza na kibonzo, kibonzo kile ambacho kinafanana ama kinaendana na bosi mmoja wa klabu moja hapa nchini.
Yeah.
Bwana, kile kibonzo kwanza ni kibonzo cha nani? Hebu tuambie kwanza.
Mimi binafsi mimi nishakwambia Mnyasa, unajua mimi sio mtu wa propaganda na vitu kama vile. Katika watu ambao hawajafurahishwa na kile kibonzo ni mimi Kefa Chengula, mwanachama wa klabu ya Yanga. Niwe muwazi, sijafurahishwa kabisa kwa sababu ule sio utani wa jadi, ule ni udhalilishaji. Ni udhalilishaji. Ni kweli kilifanyika kwa Soa. Kwa Soa nilielewa kwamba ni labda ni utani wa jadi, lakini kwetu sisi imekuwa ni tofauti. Kwa sababu kwa nini nazungumza hivi? Kwa sababu nazungumza hivi kwa fact moja kwamba tunakoelekea tusipozuia hivi vitu, ipo siku tutakuta bosi wa upande wa pili yupo uchi wa mnyama. Kwa sababu hivi vitu sasa hivi vinafanyika, watu wana enjoy, watu wanasema utani wa jadi. Utani wa jadi una mipaka yake. Kwa sisi ambao tumesoma shule, nafikiri form 4, form 2 kitu kama hicho, kuna aina za utani na mipaka ya utani.
Kwa hiyo bwana Kefa Chengula anasema huu sasa ni utani wa ngumi.
Si kila utani, sio utani wa ngumi, na tunakoelekea ipo siku zitakuja kulika ngumi, kwa sababu ule utani si utani wa kawaida, si utani wa jadi ambao wazee wetu waliuasisi. Umenielewa? Utani wa vile, kwa sababu siwezi kuzungumza baadhi ya maneno kwa sababu ni magumu, na kilichofanyika pale kwa mtu mwenye akili timamu anajua nini kimefanyika. Na tunakokataa mimi kwamba ndugu zangu tuzuie hivi vitu vinazuilika.
Kwa hiyo unapingana na afisa habari wa klabu Young Africans Ally Kamwe.
Wanaofanya vile vitu bwana Mnyasa ni binadamu. Ally Kamwe si nani aliyefanya
Lakini alisema atajibu mapigo.
atajibu mapigo, lakini haya mapigo ndio amejibu, tumefanikiwa, lakini tumevuka mipaka.
Mmekosea manake.
Mimi binafsi naona pale tumezidisha utani.
Kwa hiyo kuna haja ya kuomba radhi, kuomba msamaha kwa kile ambacho kimetokea.
Tunahitaji utani. Mimi kama mwanachama, kwa niaba ya wenzangu ambao wataniunga mkono, naomba radhi kwa kilichofanyika, kwamba uongozi wa klabu ya Simba, kwa sababu inaweza kujitokeza mchezaji wetu, kwa sababu usajili bado dirisha halijafungwa, anaweza kujitokeza mchezaji akaenda upande wa pili, wakatumia ile nafasi kumwataki bosi wetu GSM, kwa sababu nilichokiona pale ile picha ya mjongeo au ile kile kibonzo kinaonekana ni bosi wa upande wa pili. Lakini mimi nataka niwaambie kwamba ndugu zangu, huu utani tunakoelekea, ipo siku atakuja kufanyiwa kitu mtu, kitu ambacho kila mtu nchi nzima itazizima. Na mimi nataka niwaambie kwamba ile kamati ya maadili ya TFF, hivi vitu vinaonekana, imeanza kwa Soa, ilianza kwetu kwanza kwa Mkude, ikaja kwa Soa, imekuja kwa upande wa pili. Lakini hivi vyote kwa nini tunavifanya? Mimi ninachokiomba, tutambulishe wachezaji wetu kwa amani, kwa furaha. Utani upo, lakini utani usivuke mipaka, kwa sababu utani una mipaka yake, umeona, una aina zake. Sio kila utani ni wa utani tu, kwa sababu ndio maana
Ungebahatika kukutana na afisa habari wa klabu ya Young Africans Ally Kamwe, ungemwambiaje kuhusiana na kile ambacho kimefanyika kwenye utambulisho wa Mohamed Hussein Zimbwe?
mimi kumwambia siwezi kumwambia, kwa sababu ukimwambia kwanza atakuona kama mwehu, umeelewa? Ukimwambia kwamba bwana, hichi ulichokifanya is very wrong, au kulikuwa na utaratibu ungefanya hivi na utaona kama unamfundisha kazi. Lakini kupitia media hii
Lakini unaumia kwa kilichofanyika. Labda ungetumia fursa hii kumwambia bwana, kutuma ujumbe wake kwake, pengine anaweza akakusikia, labda siku nyingine lisifanyike jambo hili ambalo wewe unalisemea kwamba halijafanyika katika hali ya maadili.
Mimi ninachokisemea bwana Mnyasa, nakisemea kwa sababu hivi vitu huu mwendelezo kwa jinsi ninavyouona tunakoelekea ni kubaya, na ndio maana mimi natumia nafasi hii kupitia Mnyasa TV kuwaambia hata Simba kwamba ndugu zangu, tulichokifanya sisi Yanga yawezekana kwa namna moja ama nyingine tumevuka mpaka. Sisi tunachoomba bana, haya mambo, kwa sababu ni utani wa jadi uwepo, lakini ninachokiomba mimi usivuke mpaka, kwa sababu ninachosema hivi, ipo siku tutavuka mipaka, atakuja kufanyiwa mtu kitu ambacho kila mtu atakuja kushangaa, kwa nini tufike huko? Na ndio maana mimi kama Kefa Changula nafanyaje na defense kwamba jamani, tuishie hapa, tunakoelekea ni kubaya, kwa sababu kilichofanyika, kwa sababu yule mtu amevishwa kanga, sio amefanya hivi. Wanasema fumbo mfumbie mjinga, mwerevu atalifumbua. Watu wameshajua aliyekuwa anamaanishwa pale ni mtu gani. Kwa hiyo mtu yule kumvalisha kanga, alafu nimemuona kama amenyanyua tu mguu, sio amemvutia ndani, ametoa sio harufu ya haja ndogo. Yaani kiukweli ndugu yangu, ule utani kiukweli mmewapatia, lakini ndugu zangu tusifichane. Mimi ninachojua haya mambo Simba hawatakubali, watakuja na kitu kingine. Sasa mimi wakimdhalilisha bosi wangu GSM, kiukweli nitasikitika sana, yani itaniuma, na ndio maana bana Mnyasa mimi naziba hapo ili wasije wakavuka wakaenda kumwataki bosi wangu, kiukweli nitaumia sana. Sitaki tufike huko.
Bwana, Simba wameweza kutoa taarifa ikimuonyesha kwamba Mohamed Dewji ni tajiri namba 1 Tanzania akiwa na utajiri wa zaidi ya trilioni 5 na zaidi. Bwana, hii ndo kudhihirisha kwamba yeye ndo top ya matajiri hapa nchini.
Unajua wanasema kama huna data usizungumze, lakini ili mradi wao wamezungumza hivyo kwa sababu wao watakuwa wamechukua wana data, ndio maana wamezungumza hivyo. Na mimi naweza kusema ni sahihi kwa sababu kama hizo nini wanasema renki za matajiri bora Afrika, walisema ndo namba moja kwa kijana, si ndivyo? Haiwezi kuwa kwa bahati mbaya, na waliotoa hizo takwimu sio wabongo, ni watu huko ambao wanaweza category. Kwa hiyo mimi binafsi naamini inaweza kuwa hivyo.